Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Islam, la mwanzo na la wajibu ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu na akatufikisha kwenye siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu kwetu na ni siku tukufu, lakini pia ni siku ya Idi kwa mujibu wa hadithi. Ni siku ambayo hufaidika mengi wale Waislamu tokea usiku wake, yani usiku wa jana na hadi mchana wote wa leo. Watukufu Waislamu, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kusema machache, tukikusudia ni ndani ya dakika 10 tu. Watukufu Waislamu, kama tunavyoona na kama tunavyosikia na hata vile ambavyo tunajua kwamba hivi sasa tumeshakabiliwa na swali zima la hija. Wapo ambao wameshatangulia kwa upande wa Madina na wapo ambao wako nyuma, yani wanafuatia kuenda kutekeleza ibada ya hija wakianzia kwa upande wa Maka. Watukufu Waislamu, kama tunavyojua kwamba nguzo za Uislamu ni tano na haukamilii Uislamu wa mtu iwapo ataiacha nguzo moja kati ya hizo na pasipo dharura. Dharura ni kutokuwa na uwezo wa kutoa zaka ima uwezo wa kwenda hija, lakini kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo wa kuyatekeleza yote mawili au moja ya hayo, Uislamu wake utakuwa haujakamilika wala haujamsababisha kwenda peponi kabla ya motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallama amelibainisha hilo kwamba nguzo za Uislamu ni tano na hakuna ruhusa ya kukwepa moja dhidi ya nyingine, kwamba mtu akakiri shahada mbili lakini ikawa haswali, wala haitoshelezi kukiri shahada mbili pamoja na kuswali na ikawa hatekelezi wajibu wa zaka, au akawa yote anafanya lakini Ramadhani hafungi, au akafanya yote manne tangulizi na akaacha lile la mwisho kwenda kuhiji kwenye nyumba tukufu huko Maka, Uislamu wake utakuwa una kasoro. Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, walillahi ala nnasi hijjul baiti, amewajibisha Mwenyezi Mungu juu ya watu wale wenye uwezo kwenda kuhiji kule Maka, man istataa ilaihi sabila, kwa yule ambaye ataweza kupata uwezo wa kuifikia njia hiyo, akapata matumizi, akapata gharama ya safari, matumizi ya kuacha nyumbani na kule anakokwenda hadi kurudi, basi huyu aende kuhiji. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba zake, malengo pia ni sisi, ya ayuha nnasu, enyi watu, kad faradha Allahu alaikum alhajja fahujju, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwenu nyinyi kwenda kuhiji, nendeni mkahiji pale ambapo mmepata uwezo, msio wazito, fahuju, nendeni mkahiji. Sasa kila aliyekuwa ni mtu basi alikuwa ni muhusika juu ya amri hii, Alikuwa ni mhusika juu ya amri hii. Kadhalika akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, taajjalu ila alhaji, harakisheni kwenda kuhiji. Taajjalu ila alhaji, harakisheni kwenda kuhiji. Fa inna ahadakum la yadri ma yaridhu bihi, kwa sababu mmoja wenu hapo mbele hajui nini kitamtokezea. Yatamtokezea mauti, awe kakosa kuhiji mwenyewe, au atapata maradhi na asiweze kwenda mwenyewe, au mali itaondoka asiweze kuenda mwenyewe wala kumpeleka mwingine, au hajui hata amani ya ulimwengu itakuwaje, au kutakuwa kuna vikwazo gani. Kabla halijamfikia mtu mmoja katika haya, taajalu ila alhaji, harakisheni Waislamu kwenda kuhiji. Ndugu zanguni katika imani, leo hatukuja kuzungumzia hija rasmi, bali tumekuja kuwaageni kwamba ndiye sunna, na kwa upande mmoja tunatoa taaluma kwamba mtu anaposafiri safari refu kama hii ya kheri, hasa ya kuenda kutekeleza nguzo ya hija, nguzo ya tano ya kwenda kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu, nayo ni kwenda kuhiji, ni sunna awaage Waislamu wenzake, kuanzia wazazi wake, kuanzia familia yake, majirani zake na Waislamu wenzake, hasa hasa wale ambao wanaamiliana, yani wanakutana kwenye mashirikiano ya kikazi au kwenye harakati za dunia au wanaswali misikiti mimoja. Ni sunna awaage, wakiwa ni wakubwa kwake sawa, wakiwa ni wadogo kwake, lakini kuaga unaposafiri safari kama hii ya hija ni jambo muhimu sana, kwa sababu ndani yake utapata dua za wale ulioaga, kwamba wao haki yako wakuombee dua uende salama urudi salama na ufanikiwe. Lakini na wewe utachukua ahadi, Mungu akikufikisha salama usalimini, hutowasahau kwa dua, na hasa ikizingatiwa husamehewa yule mwenye kuhiji na yule atakayetakiwa msamaha na yule mhujaji. Kwa hiyo ni neema juu ya neema. Lakini pia kama ni mtu, si vizuri kuondoka kwenda hija alafu ukawa una kasoro kadha wa kadha ambazo ulikuwa una uwezo wa kuzirekebisha, ukaona haidhuru, itadhuru, kwa sababu hawa unaowaacha huku wana sehemu ya kuifanya hija yako iwe sahihi na wana sehemu ya kuifanya hija yako iwe ni mardudu, baada ya kuwa ni makbul mabrur, iwe ni mardudu maathum, kwamba isilipiwe kitu. Kama tunavyoona kwamba huwezi kuswali bila ya udhu, kwamba ukakurupuka tu usitie udhu, basi ndiyo hivyo hivyo, haipaswi kwamba sio mwelekeo kwamba mtu anakwenda hija kujificha kimya kimya, watu waje wasikie tu fulani kaondoka, atakuwa kawafanyia khiana mbaya, kwa sababu wao walikuwa na haki ya kumpa salamu zao. Tusalimie kwa Mtume, mwambie kwamba mwambie Mtume kwamba tunamsalimia, assalamu alaika ya Rasulullah an fulani bin fulani, amani ishukie juu yako ewe Mtume kutoka kwa fulani bin fulani. Walikuwa na haki wa kuagize kwamba uwafikilishie salamu zao kwa Mtume ukiwa karibu zaidi, lakini pia walikuwa na haki ya kukuagizia ukawaombee dua, kwa sababu Umar bin al-Khattab alimwaga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya mali ya umra. Mtume akamruhusi na akamwambia, ewe ndugu yangu, ewe kindugu changu, la tansana fi duaika, usitusahau Sisi tuliokuweko huku kwenye dua zako ukiomba tuchanganye. Sasa ikiwa mtu atakurupuka, huenda ikawa atafanya dhulma, na huenda ikawa hija kaiacha huku kenda kaitafuta kule, wala siko iliko. Kwa hiyo patakuwa pana umuhimu mkubwa mtu anapoondoka kwenda hija kuwapa taarifa wenzake, wamwombee dua, wamsamehe, na huenda na wao wakawa wana makosa kwa upande wake, awasamehe. Ile kusameheana tu basi na Mungu anawasamehe. Kwa hiyo tutaona kwamba kabla hajaondoka kuna asilimia kubwa ya mafanikio ya hija yake kabla hajafika. Kinyume cha hivyo utakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tumekuja kuwageni juu ya hilo kwamba mna haki tuwaelezeni kwamba inshallah muda wa siku za karibu hapo mbele na sisi tutasafiri kwenda kutekeleza ibada ya hija kule Maka, mahali ambapo kila mmoja wetu ana haki ya kumwomba Mwenyezi Mungu asije akamwondosha duniani kama hajakwenda kuhiji, kama hajaswali ndani ya msikiti wa Maka, kama hajaswali ndani ya msikiti wa Madina. Kwa nini? Swala moja utakayoswali ndani ya msikiti wa Maka inazizidi swala 100,000 utakazoziswali huku kwenu. Swala moja utakayoswali ndani ya msikiti wa Maka inazizidi swala 100,000 utakazoziswali huku kwenu. Swala ya mtu peke yake Maka, kwenye haramu Maka, inaizidi swala ya jamaa ya huku ambayo inalipiwa daraja kubwa sana 27. Kadiria mtu ataswali swala ngapi ndani ya msikiti wa Maka? Alafu dhana hii unganisha na dhana nyingine, mtu atakayeswali swala moja ndani ya msikiti wa Madina atazizidi swala 1,000 zile ambazo ataziswali huku au zitaswaliwa huku. Kwa maana swala moja atakayoswali mtu ndani ya msikiti wa Madina inazizidi swala 1,000 ambazo utaswali huku kwenu. Kwa hiyo tuna haki ya kila mmoja wetu kumuomba Mungu asije akatuondosha duniani mpaka na sisi tuende kuhiji na tuende kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallama kule Madina. Kwa hiyo kama tulivyosema, leo hatukuwa na mengi isipokuwa ni kuja kuwageni. Mkiwa mna haja kwetu sisi wasafiri watarajiwa, mtaeleza haja zenu. Sisi haja zetu, kama kuna makoseo madogo madogo tuliowakoseni kwa bahati mbaya au kwa kukusudia, mtusamehe. Na nyinyi mkiona pana haja, basi mtatuomba msamaha kama liko, na sisi tumeshasamehe, hata kama mtashindwa kufanya hilo. Wasia wetu kwenu pia, tukumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ahabbu al-amali ila Allahi adwamuha wa in qalla, au kwa riwaya nyingine madawa masahibuha wa in qalla. Amali bora, amali inayopendeza kwa Mwenyezi Mungu ni ile amali ambayo mwenyewe huidumisha. Katika amali hizi tunazozifanya ni lazima ziwepo amali ambazo tunazidumisha, kama ni za suna tuzipe uzito wa faradhi, kwamba amali hizi tuwe tunazifanya kila siku, isipokuwa kwa bahati mbaya umesahau, kuna dharura isiyoepukika. Amali hizi ni muhimu sana mtu kuwa nazo, na tujitahidi sana kufanya amali katika uzima wetu huu, katika utoto wetu huu, katika ujana wetu huu. Kwa nini? Huenda Mungu akatufikisha kwenye uzee, huenda Mungu akatufikisha kwenye umri wa Utu uzima huko mbele uliopita hata huo uzee ikawa hatujui lolote, na huenda Mwenyezi Mungu uzima huu tuliokuwa nao hapo mbele akauondosha akatupa maradhi. Kwa hiyo muda huu ambao tunajihisi walillahi alhamdu, tunajielewa, tunasema sawa sawa, tunakwenda sawa sawa, hatuna ulemavu, hatuna utata wa ulimi. Huu ni muda mzuri wa kufanya amali njema zile za kuzidumisha, ili Mungu azipende amali hizo zaidi kuliko nyingine. Lakini kubwa tukikusudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha maridha al-abdu au safara, mja anapoumwa au anaposafiri, kataba Allahu lahu, Mwenyezi Mungu humwandikia yeye ma kana yaamaluhu muqiman sahiha, yale yote aliyokuwa akiyafanya alipokuwa hajasafiri na alipokuwa hajaumwa. Ndiyo nikasema kwamba kabla hujaumwa ukawa kuna mambo ya kheri huyawezi kuyafanya, fanya amali njema kwa wingi, ili ifikapo siku ya kuumwa huliwezi lile ulilokuwa ukilifanya, Mungu awe anakuandikia. Hata kama maradhi yatakuchukua miaka mingapi, lakini kila ifikapo kheri ya jambo lile ulilokuwa ukilifanya ukidumisha, iwe unaandikiwa kheri kama upo mzima. Lakini na huenda ukasafiri ukaziacha amali zako zile njema ulizokuwa unazifanya huku, kwa kule unapokwenda huwezi kuzifanya, basi Mungu awe anakuandikia thawabu zake kama kwamba upo kwenu uko na amali zako. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kwa hayo machache itatulazimisha kusita hapa, lakini almuhimu nini tumekikusudia kwenu? Tumekusudia kuja kuaga, mtuombee dua, tuende salama usalmini, tufanikiwe na sisi insha Allah tutawaombeeni dua kwa kila tunapoomba dua, ili tusamehewe sisi kwanza, wa pili wawe ni nyinyi ambao tumewatakia msamaha kule. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.